Liyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hiyo ambayo unaosema misumari, maiti, sijui maiti nachukuliwa mochari na Yanga na Simba, naona watakukata, nafunga nikiweka mpira ule napiga paka ndani ya goli.
Lakini pia niliwahi kusikia baadhi ya wachezaji kuna kitu fulani misumari, uchawi. Labda hiyo na yenyewe ikoje? Labda wewe umesikiaje kuhusu hilo swala?
Wallahi tena hiyo ni jambo ambapo sijui Kenya sijaiona vitu kama hivyo. Kusema ukweli Kenya sijaiona. Yaani nimekuja kushuhudia kwa ligi ya Bongo na ni pole, siwezi ongelea sana. Mnasikia kuna mchezaji wangu ambaye yuko chini saizi mkekani, Ino striker mzuri Ino hajacheza kuanzia mechi yetu tukienda kucheza na mechi ile ndio corona inaanza, tunarudi kijana kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa leo kijana, yani nasikia uchungu sana. Hiyo ambayo unaosema misumari, mimi sikuwa na sijaiona kitu kama hicho, lakini nilimuona yule kijana kuitwa kwenda kumuona, yuko paralyzed, miguu yote haina nguvu, miguu yote haina nguvu, kijana hawezi tembea, yani ni kulala. Kijana amepata shida.
Ni hapa hapa
Mchezaji wangu
yupo kamili na ameparalyze.
yupo kambini Paralyzed kabisa. Tumejaribu, yani yule kijana aliumia. Naona kijana Mnigeria kuja hapa nchini unapata misumari unaosema hiyo, sijui ni shetani gani bwana anaingia wachezaji, unaumiza mwenzako namna ile kwa sababu upate chance ya kucheza.
Labda imetokea tu hali magonjwa ya kibiolojia labda, au mkienda hospitalini mnaambiwaje?
Hamna magonjwa pale bwana, ile ni misumari hiyo mnaosema hiyo. Mimi sijui misumari, ninafuata tu jina hilo misumari, lakini no, yule kijana at least saizi ameanza kutembea, lakini anatembea kama yani mtoto mdogo anajifunza kutembea. So ndugu zangu, yani Kenya sijaiona vitu kama hizo. Hiyo misumari mnaosema hiyo sijaiona, lakini Tanzania ipo sana. Kuna mchezaji wangu mmoja kiatu kilipotea kambini tu, kiatu kimoja kimoja hiki kiatu. Kijana alikuwa na wasiwasi, nikamuita na kesho yake tuna mechi. So mambo haya unaosema yapo, japo mimi siamini, lakini sometimes unaamini, unakuja kuamini vitu kama hivyo. Maana Ino nikimwangalia Ino, mimi nilimbeba Ino, kumbeba hivi machozi yalinitoka sana yule kijana.
Anaitwa Ino
Innocent nani?
Ni Nigeria huyo?
Nigeria, Innocent ya.
Mwaka huu umemsajili?
Amekuwa top scorer, mfungaji bora wangu mwaka msimu ulioisha. Hey.
Sawa, mwaka huu unasema.
Bado hauwezi msajili, uko naye pale, unaona? Uko naye akipona yule ni wetu. Tunamlipa mchezaji wetu, tumemtafutia madaktari au wa kienyeji wamtibu. Unaona? Lakini leo yule kijana aliumia. Sasa hivi unaanza hospitalini nasema hakuna ugonjwa wote.
Hospitalini wanasemaje? Kwa hiyo hatumii dawa yoyote hospitalini.
Hatumii dawa yote. Alianza na hayo akajaribu akaonekana hapana. Wenyewe wanajua, wanasema hii ni umesema nini? Misumari. Sasa yule jamaa hii wanasema kila mtu anayekuja kumuona hii ni misumari. Hii ni misumari. Yule kijana ameteseka. Alikaa, alilala kitandani, yani kutolewa, kubebwa, haja anapelekwa, yani nilimuonea huruma kabisa. Ndani ya miezi 4 yule kijana amehangaika. No. Mtu wewe binadamu kwenda kutendea mwenzako vitu kama hivyo, unafanyia hivyo, yani ni ushetani kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni misumari ya mchezaji na mchezaji. Na vipi kuhusu timu kama timu kama timu? Na yenyewe tunaaminishwa kwamba kuna mambo yanafanyika hayo ya misumari.
Wala mimi wacha kuambie, ikiwa nyinyi mnafanya, nimeona this is the first time nimekuja Tanzania, nikaona vitu vinafanyika mpaka unaweza kuona kama ni movie, unaona sinema. Yani
Vitu gani?
mimi most of the time game mingi zikichezwa mimi husimama nione pale dressing room pale mnaingia vyumba vya kuenda kubadilishia, mimi husimama pale nione yani opponent wakija wanafanya nini. Yani nafurahi, yani nataka kuona vitu gani vya watu wanafanya. Tungekuwa tumechukua World Cup bwana. Watu wengine unapata vitu kama ukwaju ule.
Ule umekorogwa ule, wanamwaya mwaya. Yaani mimi ushangaa mpaka naambia mtaua watoto wa watu nyinyi. Unaona? So ni vitu ambapo viko nafikiri vinafanywa sana. Siwezi kataa, na mimi kama mnafanya fanyeni. Fanyeni. Lakini hata yule mwizi anaiba, anaomba Mwenyezi Mungu. Hata wewe mwenye kufanyia vitu anaomba Mwenyezi Mungu. So zipo sana humo, zipo sana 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 Tanzania. Maana kile unaambiwa sijui hospitali hapa. Nakumbuka mimi nikiwa nacheza mpira timu ya Oserian tumekwenda Burundi kucheza timu moja inajiita sijui Arabika sijui nani, timu ya Kofi. Tulifika dressing room hivi, vyumba vya kubadilishia wameweka madawa paka kule ndani kule, lakini sisi tulikuwa na mcha Mungu. Tulianza kuimba nyimbo za kumsifu Bwana, tunaimba wachezaji wote, tunaruka tu hizo vitu tunaimba, tuliwapiga kwao goli 3, vitu vyote hivyo. Yeah. Mali kama unasema hati sijui kiwanja Egypt kule, unakwenda Egypt, tumecheza na El Hilal Egypt kule, unacheza na El Hilal unapata wako ndani kule, utafanyia wapi?
Wako ndani vipi?
Wao wako ndani, uwanja ni wao umelinda, military stadium kwale wamelinda hao, utaingia ufanye nini? Nasikia mpaka timu zina Tanzania timu zina maiti, sijui maiti inachukuliwa mochari, yani kusikia.
Unasikia? Hebu tuambie hiyo story mwalimu.
Mimi ndio nakwambia, nasikia timu zinabeba paka maiti, sijui ni maiti na kwenda uwanjani wanaifanyia vitu vyao, sijui unaona, wanaiosha, sijui wanafanya nini, wanakaa nayo. Sasa maiti ile itasaidia nini? So kuna zile watu wamebelieve, na kuna wachezaji wale ambapo wana believe kuwa, anaamini kuwa hata wewe uchukue majani hivi umfanyie hii dawa hii, umpe hivi wewe kwa socks. Kuna mchezaji amebelieve bila hiyo hawezi cheza. Lakini mimi nimelelewa na familia ambapo tulifunzwa mambo na kumcha Mungu. So mimi kuanzia nianze kucheza mpira sijawahi weka kitu kwa soksi mpaka nimewacha. Unasikia? Mpaka nimewacha mpira sijawahi weka kitu kwa socks. Unaona? So me I believe ni huyu tu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Labda mwalimu, mchezaji mzuri ratiba yake ya chakula inatakiwa iweje, na siku nzima yeye kama mchezaji anatakiwa aishije?
Wala most of it, kwa mazoezi mazito mchezaji atakana atumie vyakula like protein foods hizo, unaona, alafu avoid sana red meat, kama samaki hivi, unaona, kuku, hizo ndio vyakula atakana atumie sana, then spaghetti, masupageti hizo, rice, unaona. Wakati wa mazoezi magumu atakana naangalie pia chakula cha nguvu, naona, alafu kunywa maji na wa avoid sana hizi soda wanazotumia. Soda hizi ni chemical. Kama anaweza pata blended juice za kutengezwa zile, wame blend juice hizo hizo fresh juice hizo hizo mzuri kwa mchezaji. Then maji mostly atakana mineral water hizo za chupa kunywa sana hizo, wanywe sana manake wanapoteza sana. Alafu mchezaji kwa kila kitu, mchezaji atakana rest. Rest ni muhimu kwa mchezaji, masaa like, yani rest time yako mingi umetuliza mwili. Mchezaji anakuwa na nguvu, mchezaji anakuwa kila kitu yani iko perfect. Unaona? Lakini wachezaji wetu yeye akishatoka mazoezi anavaa naoga, anataka akimbie sehemu fulani aonekane, jana mmeshinda, anataka aonekane. So hiyo ndio kidogo inashukisha wachezaji wetu. Unaona, wachezaji wetu wataka na rest sana, rest. Alafu pia baada ya mazoezi wajaribu kuavoid pia kuvaa mijinsi ya kubana majinsi. Najua mguu pia takana vaa kitu open, at least mguu pia unapata ile hewa. Then nafikiri ni hiyo tu, na kila kitu ni mind. Ukipata rest mzuri, then mind yako, mind hapa football itapiga mzuri, watu watashangaa huyu mtu kila mara game yake haibadiliki. Wachezaji wetu hakuna rest, amecheza vizuri kesho, ile consistency hatuna. Nikuje nikuone wewe leo, kesho nikija nikuone vile vile, hamna. Leo anacheza vizuri, kesho hayupo.
Sababu ni nini?
Ndio hiyo, vitu vingi, they are doing a lot of things. Yani vitu mingi sana wanafanya ndani ya for instance kesho tuna mechi. For instance sisi tunacheza Jumanne, si ndio? Jumanne leo utapata anafanya vitu nje ya football na vyakula vile pia Ama analishwa vyakula, analishwa ambapo haviwezi mjenga, haviwezi jenga mwili wake. Unaona? So kuna vyakula ambapo vitajaribu kumwezesha awe yule yule.
Ukiangalia ligi ya Tanzania sasa hivi unaizungumziaje ligi kwa ujumla?
Ligi ya Tanzania saizi kuna ushindani. Ukiangalia ligi ya Tanzania saizi hauwezi sema kuwa ni Yanga, hauwezi sema ni Simba. Ligi ya Tanzania saizi timu yoyote ile, wata ningejaribu kuongelesha at least wenzetu ambapo most mimi naweza sema hawa mareferees, unaona, wakijua ni kazi then ligi timu yote inaweza chukua. Wakijua ni kazi timu yote inaweza chukua ligi.
Kwa maana hiyo kuna timu zinatumia
Hiyo sio, sijaona na siwezi thibitisha kuwa ati but sometimes unajaribu kuangalia wanafanya vitu vingine vya ajabu officiating. Mimi nimefanyiwa, mwingine amefanyiwa, labda mimi pia mwenzangu ule nimecheza naye amefanyiwa, nikiona nacheza naye. So wajue ni kazi, usifeve huyu, usifeve huyu. Unaona, usimpendelee, usimpendelee huyu. Hii ni kazi. Unaona, mimi most of the referees huwa wadogo wako Tanzania hapo mnashindia Kenya, mareferees wadogo wengi
wa Tanzania.
Yani hapa ambapo wakitia bidii watapiga hizo. Kenya kuna wale marefari ndio wameanza, wametoa wengi. Unaona, kuna marefari wale ambapo Kenya wamechezesha World Cup. Kuna umwene unatoka Sirari hapa, yule aitwa nani yule Mwita, Marwa. So mi uchallenge hao marefari wadogo wa Tanzania, mi hufanya nao urafiki hivyo, naambia hey, we dogo, we ukifanya bidii utakuwa refari mzuri sana. No. Lakini marefari wetu hapa wana ile mapenzi na Simba na Yanga, naona watoe hiyo, naona watoe hiyo, manake mtoto anazaliwa pap ameona mamake mababake akiwa ni sapota wa Yanga ama Simba, huyo mtoto ageuki, ule mtoto ana grow na huyo mtoto huyo ndo anakuja kuwa refarii, unaona, ana mapenzi na timu yake, unaona. Tanzania, Kenya utaona vitu kama hizo, timu utapata nowadays, timu inachukua yoyote. Kenya timu yoyote inachukua ligi, unaona, Ulinzi inachukua. Mimi I'm the first coach kuleta kikombe kutoka Nairobi kujipeleka, walisema kikombe kinaenda Mwanza, kuleta Sony. Ya, kuanzia ligi ifomiwe mwaka 1968 mimi ndio kocha wa kwanza kutoa kikombe kama vile Dar es Salaam kukileta Mara. So hey, ilikuwa open, manake referees hawana mambo hati kusupport timu yote, marefari wako fair, na ikiwa fair, si ajabu utaona Azam inachukua, si ajabu unaona timu kama Biashara na for instance wanachukua, utaona timu kama Polisi wanachukua, utaona kikombe kinakwenda Coastal kule, Tanga kule, unaona. So ikiwa hivyo, maanake upinzani sometimes, kuna mchezaji wangu vile atatritiwa, sio vile mchezaji wa Simba ama Yanga atatritiwa. Wangu ile faul huyu wangu amefanya, wangu atakuwa penalized. Wa Simba ama Yanga hawezi kuwa penalized. Mchezaji wangu anaweza tu, no, mchezaji wangu kile kitendo amemtukana ama amefokea refarii atapigwa kadi. Huyu wa Yanga ama Simba hatapigwa kadi. Na unaona sisi tunajaribu gemu mingi sana, unapata gemu zangu mingi sana, ile kitendo wangu mechi yangu mingi sana utapata yellow kadi zinatoka, yani wangu anakuwa ni rahisi, kadi kutoka ni rahisi kwake, na ile kitendo amefanya na yule vile amefanya ni similar same. So unajaribu hapo na unakuja unaniumizia mchezaji wangu, manake leo nakula kadi, labda kile kitendo alifanya bahati mbaya, wewe unampa kadi, yule amekuja amefanya, unaona sawa tu, unampatia kadi wake, umpatie huyu ni sawa tu, huyu wangu. So hapo unapata lazima we change. Anywhere England Leicester walichukua ligi, Leicester walichukua ligi, si ndio? Hey, so any team can take a league. So ikiwa hivyo wakiweza kujua ni kazi, watakwenda mbali au marefari mbali, yani ni wazuri, vijana wadogo wako wengi. Nilienda pale uwanja TFF pale nikaona marefari wadogo wadogo wengi wengi sana, na nikasema good, hawa wakifanya wakijua ni kazi wanaifanya watakwenda mbali marefari. Utapata hizi ma AFCON nini, marefari wa Tanzania wanne watano wako, unaona? Lakini wana ile bado max, wanaangushwa max kwa sababu ya vitu hivi vidogo wanafanyisha. Lineman huko ameona offside kabisa, nimeona Game ya Simba walipokonywa kucheza na EF, sijui EF, ile ilikuwa goal, Kagere akipiga kichwa ile. Kagere akifunga ilikuwa goal, lakini lineman amechelewa, fitness yake ni chini. Hawezi kwenda na watu ile speed. Amechelewa na ameona kabisa hii ni offside na yani hii si offside, ameinua yeye. Maanake mapenzi yake labda yuko na, siwezi sema mengi lakini wakiimprove yani watakwenda mbali au marefari wazuri wadogo, yani fitness yao level iko juu au marefari wa Tanzania.
Ushabiki wa Simba na Yanga kwa Tanzania, wewe unauelezea?
Hiyo lazima iwe shabiki wa Simba Yanga. Hata ukienda Uganda kulikuwa na Villa sijui na nani Express, ukienda Kenya kuna Gor Mahia na FC Leopard, ukienda Egypt pale kuna ilikuwa ni Arab Contractors wale sijui na nani Hilal, unaona. So popote pale ukienda Tunisia kuna Etoile du Sahel sijui na nani wale. So Simba na Yanga, mimi ninasema ushabiki wao yani unafanyia soka linapanda. Maanake ukiona kuna ile amshaamsha ile ukiona Yanga jana mashabiki wao wamekuja all the way, watu wametoka mbali kuja kushangilia timu yao hiyo, yani inafanya amshaamsha, inafanya soka linapanda. Yani mnatangaza biashara yenu, Azam wanatangaza biashara yao hapa, nyinyi mnatangaza biashara yenu kutokana na watu wakiona. Unajua kila kitu ni kazi mnafanya na pia ni mauzo. Ukifanya ile advertisement ile, unaona mashabiki wamekuja, yani mauzo yanakuwa sawa. So amshaamsha hizo Yanga na Simba nakubali, iko safi kabisa.
Wewe Kenya, hizo kati ya hizo kama Simba na Yanga huku Leopard, Gor Mahia, wewe ni fan wa nani?
Mimi nafikiri sikuwa na hizo. Kabila letu ni kabila la FC Leopard, Waluya. Naona mimi nilijiweka kwa mazingira yale ambapo sita support timu yoyote katika hizi, kwa sababu the moment utaweka hiyo ndio hiyo nyinyi mmeweka huku Tanzania, Yanga Usimba. Coach unapata coach ana ile uyanga Usimba. Unaona? So mimi sijaweka hizo. Mimi nimeweka, nilijiwekea mazingira yale wale FC Leopard nikiwa nacheza mimi ndio nilikuwa either nilete ni peana ile assets tufunge. Nilikuwa narusha mipira mirefu sana na hizi free kick nimefunga sana free kick, kiweka ukuta hapa napiga wa kwanza ule tu, unaona, na vichwa nimefunga sana goli za vichwa. So wale FC mimi ndio nilikuwa nikiwafunga kila mara, mimi na Fred Ambani.
Hapo hapo mwalimu, ili mchezaji awe na uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo, kama umesema ni free kick pamoja na kupiga mipira, kufunga kwa kichwa, mchezaji wa namna hiyo effort, nguvu gani ambayo anatakiwa?
Wala manake ni kujituma, ni lazima uwe na technique ya kupiga. Unaona? Manake mi uzuri wangu kupiga miguu ya kushoto, mguu wa kulia. Miguu yangu yote ilikuwa perfect. Ilikuwa ni mpira kama hii mipira inakuja na lelea kwa goli, mimi nilikuwa mzuri wa kupiga na left kushoto volley. Nilikuwa nikifunga sana volleys. Mpira umekaa chini umefoul hiyo, mimi ni direct nikipiga nilikuwa nafunga sana. Vichwa ni timing. Unaona? Mimi nikisimama hapa, wachezaji wengi wanafeli kwa sababu gani? Anakwenda paka kwa eneo. Au utakuwa na nguvu ya kwenda juu kupiga kichwa. Lakini ukitoka mbali, then mpigaji unamwambia niekee pale. Unamwambia tu weka pale ama pale kwa TV pale. Nitatoka hapa nina nguvu, nitakwenda na kupiga. Nitakwenda na power yote. Nikienda nikumiti ule mpira, unapata nimefunga goli nyingi za kichwa. Unaona? Na height yangu pia ilinikubali. Na mimi nilikuwa nikisemaga nilijiwekea ile mazingira kuwa ukiwa mfupi goalkeeper na mimi niende na wewe hautanishinda wewe. Nilikuwa najiwekea, mimi nilikuwa ningeenda juu sana. Unaona? Na mastriker wengi walikuwa ninaogopa mpira ukija wanaogopa, wanajua huyu atatuua hapa. So nilikuwa power, nilikuwa na nguvu. Na ukiniangalia hata sasa hivi ukiniangalia mwili wangu mimi ni mtu wa mazoezi. Na nilipenda mazoezi. Unaona? Wakati nikipata kuna gym, mimi nilikuwa nikienda kutafuta power ya mguu. Power ya mguu ni nini? Kupiga hizo, kubeba chuma hizo. Unaona? Power ya mguu, ukiangalia kusquat na ukienda katika gym, wachezaji wengi saizi miguu yao midogo sana, hata kupiga mpira. Yani kupiga, mimi nilikuwa nikifungia karibu na katikati. Free kick unaweka hapo karibu na ile mviringo ule katikati, nilikuwa nikifungia hapo. Unaona? Na kwa katika mechi nafunga nikiweka mpira ule mekaa napiga paka ndani ya goli.
Na mchezaji wa saizi unaangalia miguu 18 hawezi piga, nguvu hamna, nguvu hamna kabisa. So mazoezi yangu yalikuwa kiniweka fit na compare wachezaji wetu wengi, hata wakipiga goal kick hizi mpira ufiki mahali, madefender wanakilia bola hata katikati haifiki. Unaona? So wachezaji wa kileo hao wa kisasa wanapenda starehe na wapendi mazoezi. Unaona? Na kutengeza frame shape ya mwili, unaona, unaangalia mikono kujaa, hiyo kutafuta strength. Miguu itachukua muda kujaa. Anza na wapi? Anza kujenga miguu. Na ukienda kwa gym, ukiweka like unaweka programu ya mazoezi, watu wa squat, fanya squat hizo, watu utoroka. Ukisema leo Jumanne, leo watu, Wednesday leo, Jumatano watu wafanye, tuende, kuna roster tumeweka, watu wafanye squatting kutafuta nguvu ya miguu. Watu utapata mnakuja watu wanne watano, na mlikuwa watu 50. So watu wanaogopa chini. Unaona? Ndio kuna faida kwa mchezaji, huku ndio kuna faida. Je, huku unaongezea we mwenyewe, hata kwa nyumba umekaa unapiga papa hapa hapa tu unaongezea mkono. So wachezaji wengi unapata mazoezi yao hayaridhishi, na unapata ufungaji wao unakuwa duni sana. Mimi mwaka 1999 mfungaji bora Kenya alikuwa na goli 14, wa pili alikuwa na goli 12, mimi nilikuwa watatu na ni defender na goli 10. Msimu mmoja goli 10 defender. Leo wachezaji wa leo, ligi inaisha, no, ana saini kwa anasajiliwa kwa klabu, goli zile anafunga ni goli naweza sema misimu mitatu ana goli 2. Striker mwingine ana goli 1 striker, misimu miwili amecheza na goli 1. Huyo ni striker kweli? For sure mtusaidie pia sometimes muangalie. Wewe tumekununua tunataka kutufungie, na wewe katika hii timu msimu mmoja hauna goli, na ukitaka kumweka nje unamwona anakasirika. Unakasirika na una goli wewe. Mimi kazi yangu nifungie, mechi zote utacheza. Hey, mechi zote utacheza, hata uwe vipi wewe utacheza, maana tumekununua, nimekununua uje unifungie magoli. Unaona? Na wewe ama nimekusajili unifungie magoli, hauna hata goli miaka miwili tumekusaini, na unajiita mitaani wewe ni striker mzuri. Striker mzuri wapi? Ndio unapata wakina waitwa nani, wakina Kagere watakula pesa, maanake atakufungia ndani ya mechi 5 atacheza, atapiga goli hata 6. Unaona? Oh, so wacha wakina Kagere na miaka yake imeenda, na ukimuona positioning yake Kagere hata leo bado atacheza bado na atafunga bado, kwa sababu yeye ni positioning tu. For a striker za position. Watoto wetu mpira midfield, wakiona mpira umekuwa mtamu kule, hao pia mastriker wanatoka hapa watakwenda kucheza kule, bali uongoje hapa wewe, wacha wafanye vitu vyote, mwisho atamalizia hapa. Wakileta cross wanapata niko hapa na tap. Lakini wetu mastriker position yao ni mbovu. Wakiona mpira unapigwa sana katikati pale, yeye anatoka hapa kwa area yake ya ufungaji anaenda pale ndani. Ukimwambia baki huko juu anakasirika. So hao ni watoto gani? Ni wachezaji gani hao? Yeah.
Mwalimu, umeangalia ligi ya Tanzania, unaiona mchezaji wako bora ni nani?
Mchezaji bora mwaka msimu ulioisha nilimpatia Chama. Nilimpatia Chama msimu ulioisha.
Kwa nini Chama?
Yaani bila urongo Chama alikuwa juu, na nyota yake ilikuwa inaonekana, na ni mchezaji ulikuwa ukicheza naye unaona kitu anafanya. Unaona kitu anafanya, unaangalia kwa uwanja. Na Chama nilimpa. Mwaka huu bado najaribu kuangalia, siwezi sema ni nani wala ni nani. No, najaribu kuangalia. Kuna wachezaji wadogo wameinuka na wana vipaji pia. So najaribu kuangalia bado. Ndio ligi imefika mechi ya 9. Siwezi sema ni so and so, no, hapo siwezi kuangalia maana
Sasa hivi kama watatu ambao unawafuatilia,
saizi wachezaji watatu nafuatilia.
ambao unawaona wako vizuri msimu huu.
Kwa defense naweza sema Mwamnyeto yuko vizuri kwa defense. Nikisema kwa defense pia kijana wangu Abdul Mangalo namkubali kwa defense hiyo. Alafu namkubali goalkeeper wangu namkubali. Bado namkubali kwa magolikipa namkubali, maanake na ile timu yetu ambapo hatuna hela Lakini amekuwekea clean sheet mingi. Unamwangalia kijana ni mdogo, na ukiangalia saizi katika mpira as a goalkeeper, ukiangalia, nimemwangalia, nimemfuatilia sana na namuona akienda juu mpira achilii, hata watu 10 pale na marungu ataushikilia na atashuka nao. So ni kipa ambapo umenifurahisha sana huyo kijana. Ni kijana mdogo, miaka nafikia 22, 23. Unaona, so ana future. Hao ndio magolikipa ambapo ndugu zangu wa Tanzania, wale viongozi ambao wako kule kwa selection hii ya national team, yule ni goalkeeper ambapo atakuja kuchukua wakina Manula, wakina nani huyo, maanake ni mdogo na ana height giant, unaona. Na ukiangalia like for instance Europe wanaangaliaga hivyo, wakienda wana base kwa selection zao wanataka kuangalia goalkeeper, wanakupatia wewe, wanakuambia tuangalie goalkeeper mwenye urefu huu popote pale. Kazi yetu ni makochi kuja kumfunza, but goalkeeper mrefu, hakuna goalkeeper atasema mfupi. Unaona, wanataka kila mtu awe na height. Unaona, manake ni area, angalia sana Europe wanafanyaga hivyo. Unaona, so Dan ndio Dan Mgore, naweza sema one of the best goalkeeper in this country. Ni ile tu ya kumpuuza, lakini mimi ni Mkenya, mimi nasema ukweli. Unaona, huyo kijana anaweza wasaidia nyinyi. Unaona, huyo ndio atakuja kuwa replacement ya wale wakina Manula wakitoka. Unaona, maanake angalia mechi, fuatilia mechi zake zote. Unaona, ni vitu vidogo ana lack, vitu vidogo sana ana lack, na akipata mafunzo mazuri atakuwa mchezaji beta. Unaona, angalia ni giant, akienda na mpira hapa haachilii, hata mpige na marungu pale ataushikilia na ashuke nao na anguke nao. So kuna vitu like maybe ambao siwezi ongelea hivyo, maanake watu wengi labda wananitizama. So ni ile apate mtu ambapo waweza kumbuild kwa hapa, naona maanake mimi si goalkeeper, lakini kuna goalkeeper matrainer wale wanamwangalia mtu kama Kaseja, najua anaweza kuwa one of the best goalkeeper trainer yule Kaseja, akiwa hata akiwacha sasa, akianza akiingilia pale atakuwa goalkeeper trainer mzuri sana Kaseja, maanake ile experience yake anayo na amekuwa kwa national team kwa muda mrefu, naona anaweza wajenga wa vijana.
Wachezaji wazuri waga kufundisha inakuwa tofauti na alivyocheza.
Ndio, lakini ni wajua ni kipawa mtu hupewa na Mwenyezi Mungu, ni kipawa. Kuna wale kweli unasema ukweli, lakini mimi according to mimi nikimwangalia ni yule ni mwalimu. Mechi zake angalia mingi anavyochezesha, yuko makini sana na mwalimu anatokana na hapo. Mwangalie Kaseja, nimeangalia game zake mingi akiwa kwa goli kam anajaribu kutuliza defense yake, anaongea nao, so nasema anaweza kuwa one of the best goalkeeper trainer, yeah.
Shikalo alikuwa goalkeeper wa timu ya taifa, alikuwa anafanya vizuri sana Kenya, lakini sasa hivi Yanga hana nafasi. Labda hiyo ni kwa nini?
Shikalo nafikiri mi namkubali, maanake Shikalo ndo aje Tanzania. Mechi yangu ya ligi tulikuwa tunacheza Mombasa na Bandari, mimi tunacheza nao. Baada ya game tuliitana, aliniita katikati ya uwanja, tukakaa tukaongea kama tumesimama. Baada ya game akanielezea mpango wa Tanzania, timu zinamtaka kule. Nikamwambia basi fanya hivi, katika hizi timu mbili ambazo zinakutaka Simba na Yanga, si ndio? Goalkeeper wa timu ya taifa yuko kwa timu gani? Nilimpa yani kama advice. Goalkeeper wa Tanzania national team yuko kwa timu gani katika hizi timu mbili? Akaniambia yuko Simba. Nikamwambia basi nenda Yanga. Manake wale watajaribu kubuild wao, wamjenge wao. Yuko timu ya taifa kupata opportunity kucheza itakuwa ngumu, lakini ukienda kwa yule ambaye yuko timu ya taifa kule Yanga utapata hiyo play time. Na kijana aliniambia, teacher, kweli umenipa advice nzuri, na akakuja Yanga. Lakini kutokucheza kwake labda sometimes mi namkubali. Ukiangalia Shikalo golikipa mzuri, Shikalo one of the best goalkeeper ukimwangalia, naona yeye mwenyewe sasa it's high time ni yeye sasa atakana aangalie, manake ni career yake, decision sasa ni yake. Naona manake yeye ni national team pule player, aje hapa anakaa kwa kiti anachoma mahindi kule, no hata kule karatasi zake namshukishia max. So ni yeye mwenyewe now to decide, aangalie ama kama kuna vitu anafanya ambapo sivyo, ningemuadvise tu. Juzi jana nimeongea naye, muadvise aangalie, asifanye asimake decision ambayo inaweza kuja kumuumiza.
Yeye angalie aone what next, maybe ameingia kwa starehe pia, unaona, maybe unaona wachezaji wetu hao. Yeye mwenyewe aende chini aangalie nini kinafanya sichezi, nini kinafanya hivi, unaona, atapata jawabu. Naam.
Mwalimu, umetuambia mahali umetoka, labda timu ambazo ulichezea kipindi hicho unaweza kututajia?
Mimi nimezaliwa kwa familia ambao ni babangu alikuwa mchezaji. Ndugu yangu mkubwa amecheza mpira sana. Wawili hao kaka zangu hao wamecheza.
Ndugu yako mtazamaji?
First born, I mean, first born wetu marehemu alikuwa aitwa Rafael Oko Baraza, ambao wanamfuata huyu kakangu huyu anayefuata anaitwa Patrick Ouma Baraza. Ona, then kuna mwingine hapo aliyefariki, alafu mimi Francis Baraza. Ona, alafu kulikuwa na msichana ananifuata, marehemu pia, Pamela Baraza, Rose Pamela Baraza. Alafu kuna last born wetu ambao yuko nyumbani, Crispin Sunday Baraza. Familia ya watoto 5. Na mimi nimeanza mpira nikiwa mdogo sana. Nilikuwa hata nikivaa jezi kaptula ionekani. Nilikuwa mfupi lakini nilikuwa machachari sana. Nilikuwa nacheza winga 11 hapo na watu wakubwa. Mpaka babangu alikuwa anakuja kukaa uwanjani anaangalia. Nacheza na watu wakubwa. Mimi sina viatu, yani na left yangu hiyo. Kwa hatari sana. So nimecheza kwa shule, nimeanza mpira wangu Mombasa, Chuda Primary, shule ya msingi. Katoka hapo nika shule ya upili, nikienda kwa shule ya upili Mombasa High, ndio nikapata timu Nyota Football Club ambao ni timu ya division ya chini, na first division, second division. Kacheza hapo, baba kafariki, tukatoka tukarudi nyumbani. Nyumbani kwa kakangu kule alikuwa anaishi Nakuru, nikaenda kule Patrick Ouma ule, nikakaa kule kama nasoma kule. By the time naendelea masomo nikapata Transcom, nilikuwa nafanya nao mazoezi, timu ya ligi kuu, unaona, kafanya nao mazoezi mazoezi mazoezi. Mwaka ulivyoisha nikapewa mechi ya mwisho, nilisainiwa, sajiliwa mwaka ligi ya mwisho, wakanipa wakasema wacha wanijaribu, na ndio kuanzia hapo nilichukua namba kabisa ligi kuu hiyo, nilichukua namba kabisa namba 6. Nilichukua namba 6, lakini nilikuwa namba 6 ule mkabaji kusaidia hii defense, naangalia defense isipate rabsha huko. So nimecheza hapo, mwaka unaofuata nikawachezea vizuri mwaka mzima bila kukaa nje, unaona, mechi zote. Mwaka unaofuata nikapata ofa kwa kwenda kwa timu nyingine. Nikasema ni daraja lingine hiyo hiyo, ligi kuu. Kapata timu nikacheza pale miaka mitatu miwili, nikapata call up national team, kaitwa national team. Tukafanya vizuri timu ya taifa. Then mwaka unaofuata nikaendeleza hivi, tukashinda kikombe cha kama hapa mnaita FA, tukashinda pia kule FA. Nikatoka hapo ligi tulikuwa tunaenda vizuri, timu ya mashinani tunaenda vizuri na kina Gor Mahia wao tunafukuzana nao, kina Tusker walikuwa wajanja wakaiba wachezaji, sisi tukaiba wachezaji watano. Ile timu Gor Mahia, no, FC Leopards iliiba wachezaji watano kutoka kwa timu moja, yani wanataka kuisambaratisha, maana yake nataka kupeana competition katika hizi timu mbili. Ni kama vile tuseme Biashara nataka kupeana competition na Yanga na Simba, naona watakukata. Naona ndio walifanyia, walichukua wachezaji watano. Tulikwenda mimi, Fred Ambani, Alfayo Odongo na Eric Mbwabi. Tulienda pale mwaka tunaingia pale FC Leopard, katika wale wachezaji wote mimi ndio nilipata nafasi ya kuanza kucheza. Wale wengine walikuwa bado wanasuasua, mimi na Fred Ambani. Then tukasogea hivyo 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 hivyo, tukachukua hiyo mwaka nimeenda tukachukua kikombe cha Afrika Mashariki na Kati. Unaona? Mimi kama kapteni. Huo mwaka tukachukua ligi. Unaona?
Huo mwaka tunachukua ligi na tunachukua Afrika Mashariki na Kati. Tukakuja timu ya taifa, tukacheza Challenge Cup, Senior Challenge Cup ilikuwa Kenya. Na hapo Tanzania wakachukua hicho kikombe. Sisi tulikuwa nafasi ya tatu. Tanzania walichukua wakati wakina Lunyamila, Sekilojo Chambua, wakina Salvatore Edward, kina Manyika Peter. Hiyo ndio ilikuwa timu ya taifa by then. Wakachukua wakina nani, Ntenze John, mtoto Tundu Masatu, George Masatu. Hiyo ndio ilikuwa timu wakati huo. Wakachukua hiyo timu ya taifa, wakachukua kikombe. Sisi tukachukua nafasi ya tatu. Unaona? Waganda walikuwa nafasi ya pili nafikiri. Yeah. Then nikatoka kwenye klabu FC Leopard, nilipata jeraha. Jeraha nikaisha nje karibu mwaka. Jeraha nimelipata Zanzibar tukicheza yeye Afrika Mashariki na Kati ya club ya vilabu vile vilabu bingwa ya CECAFA. Tulichezea Zanzibar, mimi ndio mchezaji wa kwanza nafikiri tukicheza na Ethiopia wale St George's. Nilienda kutackle hivi, uwanja ulikuwa mgumu. Though hiyo mechi nilitoka ikiwa bado 0-0. Nikiwa hospitalini nikaulizia, nikaambiwa tumepigwa goli 2. Manake mimi first half nimemaliza 0-0. Second half kuja wale wa Ethiopia walifunga goli 2 kumbe. Katoka. So nilitoka hapo nikakuja toka hapo Kenya tulivyokuwa tukufanya vizuri FC Leopard, tukarudi nyumbani. Nyumbani nikapiga, nilikuwa na jeraha sasa. Simiti ile mwogo nao kaenda nao. Ligi ilivyokuwa nitakuanza, nikaona hapa siwezi kaa FC Leopard tena. Na hapa nita mpango niondoke. Nikawaomba wale wakanikubali, nikatoka nikaenda timu moja ya kanda ya ziwa kama hivi biashara inajiita Shabana FC. Nikaenda Shabana kule nikapiga, timu ilikuwa nafasi ya pili kutoka chini. Nilipoingia pale nikapua ukapteni, nikasukuma timu mpaka nafasi ya pili Kenya Premier League. Unaona? So mimi nasemaga mimi huwa na bahati na huwa na luck, nasema na bahati hiyo na mambo yangu timu zote zile naendaga mambo yanakuwa mazuri. Katika historia yangu yote mahali nimekwenda timu zinasonga. Unaona? So nimetoka hapo Shabana ndio nikapata ofa kuja Tanzania. Nikakuja Young Africa pale. Mwaka 2000 hiyo. Kaa Young Africa pale, mazoezi nao pre-season ile Jangwani pale. Mechi ya kwanza naingia tu Tanzania ilikuwa mechi kati ya Bandari ya Mtwara. Na nakumbuka nilipiga goli 2 za vichwa zote. Mechi yangu ya kwanza naingia Dar. Nilipiga goli 2 za vichwa. Kocha alikuwa Raul Shungu. So ilikuwa timu anatengeza timu yake. Alikuwa marehemu Kizota yule. So walikuwa na timu nzuri by then. Hapo ndio kuja timu yangu ya nyumbani ya Kenya, ile timu nimetoka ikanikatalia. Akasema na sina mkataba nao, lakini walikataa. Wewe uendi. Wakaniekea yani kuharibia tu mtu maisha. Nikakaa pale Tanzania, nilikuwa nikiishi Kinondoni. Kaa pale mwaka mmoja mzima, miezi kama 9-10 Bila kucheza, ninakaa naangalia, wakachukua FA hiyo Nyerere Cup.
bila kucheza.
Ona. Tukatoka pale tunasherehekea na wenzetu nini. Then niliona pia kiwa, yani kama uchezi wewe unafanya tu mazoezi, yani pia ile yani hamu inaisha. Niliomba by then ulikuwa na ambao ni mbunge amemchagua Abbas Tarimba, alikuwa kwa timu bado hapo. Kulikuwa na Francis Kifukwe, alikuwa ndio mwenyekiti. Unaona? So niliomba nikamwambia wacheni tu nirudi Kenya. Manake ligi inachezwa mimi sichezi, niko tu. Nikarudi Kenya, nikapata uwezo ule, nikakaa mwaka mmoja ukaisha. Disemba hiyo nikapata ofa mahali kwingine, Oserian Fastac. Ingia Oserian mwaka 2001. Nikachezea tukachukua ligi mwaka huo, tulichukua ligi miaka miwili ikifuatana. Unaona? Chukua ligi miaka miwili ikifuatana, mwaka wa tatu tunataka kuchukua. Tumecheza nao sana international matches, tumecheza na Etoile du Sahel wala Tunisia, walitupiga 2 kwao tukapiga 4 kwetu, 4-2. Tumecheza na wale wanaitwa nani wa Egypt wale Hilal, tumecheza na yani Oserian ilikuwa timu nzuri.
Mm. Mm.
By then fika hapo nilitoka Oserian,
Mm.
timu ilifilisika, pesa iliisha, ni timu ya mtu.
Mm. Mm.
Then kuja timu ikavunjwa, nikaenda Sony Sugar. Sony Sugar nilikwenda mwaka 2003 kama kwa ligi bado Oserian tunaongoza ligi.
Mm.
Hiyo ilikuwa first league hiyo. Then kuja hapo Sony nilipoingia nikajaribu kufanya nao hivyo hivyo tukacheza, ilikuwa timu iko chini kabisa.
Mm.
Kuingia pale mechi yangu ya kwanza nakumbuka nilipiga goli mbili tena za vichwa.
Mm.
No.
Mhm.
Hiyo Sony Sugar. Mechi ya kwanza naingia Alhamisi, no, Jumatano, Alhamisi nafanya nao mazoezi, Ijumaa niko ndani ya squad, nakwenda kwa game naanza nawafunga watu goli mbili.
Mm.
So hiyo ilinipa hiyo courage. By the time tunasonga mwaka uliokwisha, ulioisha, unaofuata,
Mm.
nikakuwa nafanya nao mwaka 2004, 2008 nikacheza nao tu vizuri. 2005 ikafika ligi mkondo wa kwanza ukaisha. Wa pili kocha alikuwa nafikiri pia amelemewa.
Mm. Mm.
Wakasema pana, we unaweza jaribu.
Mm. Mm.
Ndio hapo 2005 second league nikaanza kucoach timu.
Mm.
Ona, nikakuwa na baraka, nasema ni lucky ile.
Mm.
Mwaka 2005 second league sikupoteza mechi yote nyumbani.
Mm.
Naona pale ya Wendo, Sony.
Mm.
So ligi kuu hiyo. Mwaka uliofuata 2000 nikapewa official coach.
Mm.
Poa coach, nikashinda ligi nao. Unaona? Kushinda ligi nao 2006 nishinda ligi, 2007 nikachukua nafasi ya tatu.
Mm.
2008 nikachukua nafasi ya pili.
Mm.
Unaona? 2009 nikafanya nao tena, watu ile pride ile watu wanajivunia. Sasa ile wakaanza mambo zao rango kupigana wenyewe wakubwa ni wakasema tena walete, tumemaliza nafasi ya tatu, wanafanya recruitment tena ile watu wote wa, yani wanaita watu na ni area niliwaambia area hapa tuna ni mmoja hapa na mmoja wawili hapa, wakafanya ile mass recruitment kuleta watu wengi waje, walichanganyikiwa, wakafanya usajili mpya kwa wachezaji wengine ambao walikuwa ni mchezaji mkubwa, wakaharibu timu.
Mm. Mm. Wapya. Mm. Mm.
Timu ikamaliza nafasi ya 9. Nilishukuru sana wale wachezaji waling'ang'ana, maana yake the entire team ilikuwa ni wageni karibu wote. Unaona? So maliza hapo 2010 nikamaliza nafasi ya 5, nikaisukuma tena nikamaliza nafasi ya 5. 2011 nikatoka.
Mm. Mm.
Nikatoka rango zao. Teacher arudi kazini. Karudi kazini, maana ilikuwa ni kiwanda cha sukari. Karudi kazini kwa roho safi.
Mm. Mm.
Mashabiki huku ligi wanaendelea, mimi nimewafikishia namba 5 kule na nilipata timu chini nikawapeleka juu.
Mm.
Kuja wamenitoa, timu ilikuwa na huko chini nafasi ya 12.
Mm. Mm.
Miaka yote mpaka nimetoka nafasi ya 12 kule.
Mm.
So kuja ndio mimi nikasema pana, mimi career yangu mimi ni football, kazi yangu ni mpira.
So,
Nika resign kazi.
mm.
Ka resign. Kasema wacha niwache kazi nikatafuta kazi.
Kule ulikuwa unafanya kazi gani?
Kule ilikuwa kama karani tu, clerk ya.
Mm.
Then nikasema wacha niwache na mambo ya kazi, mimi nikatafute mambo yangu ni football. Kaenda bahati nzuri nikapata Western Stima, nikachezea Western Stima nikawa coach mwaka mmoja, nikatoka mwaka wa pili nikapata ofa nzuri, nikaenda Muhoroni ligi kuu, nikapata ofa pale nikawatoa namba 14, nikawaleta mpaka namba 5.
Mm. Mm.
Unaona msimu huo. Nikawachia hapo.
Mm.
Mimi tena nikaona ni timu ambayo nikatoka. Nimewacha namba 5, nikatoka.
Mm.
Nikakwenda timu jirani, Chemelil Sugar, walikuwa na suasua, walikuwa wanatoka ligi, wamebakisha mechi 3.
Mm.
Ilikuwa wanakatiwa hapo. Hizi mechi 3 lazima wapate pointi 6.
Mm. Tisa. Mm.
6 wabaki kwa ligi.
Mm.
Mimi nikaenda nikamwambia mimi sitasaini mkataba.
Mm.
Kazi mtafanya nyinyi mkunifanyia nini? Kwa hizi mechi 3 mnalipana kwa hizi mechi 3. Mimi nataka kuwabakisha kwa ligi.
Mm.
Sema ah sawa. Mechi ya kwanza nikashinda.
Mm.
Mechi ya pili nika draw. Mechi ya tatu nikashinda. Pointi 7 nimeingiza timu ibaki kwa ligi. Nikakuja fresh sasa kutaka mkataba na mimi.
Mm.
Kaambia sasa nishamaliza kazi, sasa wacha nianze yangu.
Mm.
Saini mkataba, timu imesuasua, nimepata timu inasuasua, nimeipeleka mpaka nafasi ya tano. Tunamaliza ligi timu iko nafasi ya tano. Huyu ni mwaka 2017. Timu inamaliza nafasi ya tano na mimi nimewaokoa, walikuwa wanashuka, nikawapandisha, nikawabakisha kwa ligi, nikaanza nao kamaliza nafasi ya tano. Nafasi ya tano hiyo, mwaka unaofuata 18 nikaenda Tusker, pata ofa pale kuwa kama kochi msaidizi. Unaona? Nikawasaidia, Mganda mmoja alikuwa pale, kafanya naye akalemewa, nikapewa coach. Hapo mwaka huo 18 nikasukuma, nikapata coach bora wa mwezi, unaona? Nikashinda mechi zangu, timu ilikuwa ibakisha game karibu tano hivi ligi kuisha. Kamaliza ligi, wakaleta kochi mwingine, nikaona kama wachezaji yani wale viongozi wenyewe wasema, kwa nini wewe usifundishe? Kaambia no, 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 hiyo si kazi yangu, huyo ndio kochi mkuu. Mimi nitakuwa na msaliti afanye, mimi nitamsupport. Na wengine mpaka wachezaji wanasema, teacher, tumeona vitu kwa unafanyisha ni vitu vizuri. Nikasema siwezi, hiyo ni kusaliti mtu. Nikasema mbele Mwenyezi Mungu, yeye ndio amenipa kazi kama msaidizi wake. So leo nije nikajidai mimi ndio nafanyisha, urongo. Then kutoka hapo mimi nikamwambia wakubwa wale, kama ni kutoa msimtoe, tutoe sote. Na walifuata tukatoka sote. Maanake sitaki nibaki pale tena, kocha anatoka mimi nabaki, itaonekana mpiga zengo. Mimi nikasema tutoke sote, katoka sote, ndio nikarudi Chemelil yangu ile. Naona Chemelil pale ndio nimetoka Chemelil nikija hapa no, mwaka 2019.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.